Muulizaji anasema, je, inajuzu kutumia kombe, yaani maji yaliyosomewa au karatasi iliyoandikwa aya za Qur'ani ikawekwa kwenye maji kwa ajili ya kunywa kwa tiba? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wamehtilafiana kuhusiana na suala hili. Baadhi yao wamechukia kwa vile mtu anakunywa maji yale yanaingia tumboni na yanakwenda kuchanganyika na najisi baadaye, lakini wengine wameruhusu kwamba hapana neno mtu kutabarak, yani kutafuta baraka ya aya za Qur'ani kwa namna hii, kama ilivyokuwa inamfalia kuzisoma kwa ajili ya kinga, basi vile vile inamjuzia hata yani kuwekwa hizo aya katika maji, yani ikafutika ile khati ikaingia katika maji halafu akanywa. Basi baadhi ya wenye ilmu wameruhusu vile vile jambo hilo kwa ajili ya kutaka baraka ya Qur'ani na kuomba shifa. Sharti siwe mtu anaitakidi kwamba zile aya ndizo ambazo zitampa shifa, lakini mwenye kutoa shifa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa anatafuta baraka yake zile aya za Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa inaruhusiwa kuzisoma kwa ajili ya kinga na kuomba shifa, basi vile vile wameruhusu baadhi ya wenye ilmu hata kuzitumia kwa namna hii iliyotajwa. Wallahu a'lam.